Ana miaka 22 kwenye game ya Bongo Flava na ameandaa big surprise kwa mashabiki zake.
Yeah. Ehe.
Kuna ngoma kama 22 hivi ambazo Mr Blue ameziandaa na ameshaanza kuziachia tayari.
Ndio. Nimeachia tayari, shafanya kazi na Barnaba tayari, ngoma ipo tayari.
Just imagine. Yeah, of course kuna ngoma ambayo amefanya na mtu mzima Barnaba Classic, ngoma inafahamika.
Ndio.
Of course ametoa ngoma tatu. Ngoma ya kwanza inaitwa Rasta, ngoma ya pili inaitwa Tutoke, bonge moja la ngoma, nimecheki kichupa chake iko vizuri sana.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, mzee.
Shout out sana kwa mtu mzima Mr Blue Baisa.
Mhm.
Lakini ngoma ya tatu inaitwa Mr Maujuzi ambayo amemshirikisha Barnaba Classic. Mr Maujuzi.
Mhm.
Mule ndani kuna kale ka melody ambako Barnaba amepita nako. Ametisha big time, imekaa kinyamwe sana.
Yeah. Haipingwi.
Na Barnaba pia naye amekuwa akishirikishwa kwenye ngoma, huwa ana kill sana, anafanya vizuri kwa sababu mziki ni kitu ambacho amezaliwa nacho kabisa, big time.
Yeah, anaua sana. Amezoea nacho na mimba nacho, amekuwa nacho. Ni kijana kutokea THT pale.
THT chini ya marehemu Ruge Mutahaba ambaye this time ameshatangulia mbele za haki.
Yes. Ruge Mutahaba. Mm.
Bana, tuzungumzie issue nzima ya Mr Blue kuja na album yenye ngoma 22.
Ndiyo mzee.
Hajatuambia itaitwaje, lakini tumekusanua kwamba ngoma kama Mr Maujuzi, ngoma kama Tutoke na ngoma kama Rasta ameshaziachia this time, ziko kwenye digital platform zote za kusikilizia muziki.
Ndiyo.
Shout out sana kwake.
Yeah.
Na mimi nilikuwa najua labda Mr Blue yawezekana hata kuja kufanya tena kitu kama hichi, kwa sababu nilikuwa naona kama time yake kwenye game ya Bongo Flava imeisha.
Imeisha.
Lakini kumbe Mr Blue bado sana, nakwambia bado anadaiwa vitu vingi sana na game ya Bongo Flava.
Bado sana. Yeah. Ukizungumzia Mr Blue bwana, jina lake inaitwa Harry Summer. Yeah, Harry Summer.
Heri Sama, hilo ndo jina alilopewa na wazazi wake
Yeah, Harry Summer, yeah. Ndio Mr Blue bwana alianza kazi ya muziki mwaka 2000. Yeah, 2000 kipindi hicho.
mwaka 2000. Ndio maana nimesema wale watoto wa 2000 hawezi wakaelewa kwa sababu ni muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Na hii itakuwa albamu yake ya pili. Alikuwa na albamu yake ya kwanza inaitwa Mr Blue Blue. Blue.
Mr Blue Blue.
Na ndani ya albamu kuna ngoma inaitwa Blue Blue. Humo ndani anaelezea kuhusu kodi zote, ni maisha yake, ni vitu vinavyokutana blue blue ndani.
Blue Blue. Yeye ni blue tu. Yaani yeye ni yale mabling ya blue, kushine blue, maisha yake ni kama ya blue pia, na kila kitu kinakuwa kiko blue kinyamwezi.
Mabling bling ya maisha yake blue blue, ehe. Yeah, kwa story ambao watu ambao kufahamu kuhusu Mr Blue, Mr Blue ni kijana ambaye ametokea katika chini ya usimamizi wa G Love, ambaye ni G Love ambaye ndani ya G alikuwa na nani tunasema studio yake kwa inaitwa G Record.
G Lava. Yeah. G Records, yeah, for sure.
G Record ambayo G Record ndio imemtoa tunamzoea Dully Sykes, imemtoa Mr Blue, imemtoa Nyando Tozi, imemtoa wasanii wengi ya Bongo Flava wametokea hapa kwa G Love, Ali Kiba mwenyewe G Love, ni wote wote mastaa wetu wakubwa wametokea kwa G Love wote.
Dully Sykes, Mr Blue. Wote wamefanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava.
Kwa
Lakini pia Mr Blue ni mmoja kati ya mshikaji ambaye alishawahi kuzungumza kwamba kuna kipindi ambacho alikuwa anapitia hard time sana kwenye muziki wa Bongo Flava kabisa, lakini hakukata tamaa, akazidi kupambana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kukaa sawa mpaka this time tunasema kwamba.
hadi time ni msanii ambaye ashaye ku fall down kabisa na akataka kuacha muziki kabisa, kupambana sana. Ndio.